Jamii yako inaweza ikawa inakuchukulia poa, jamii yako inaweza ikawa inakudharau. Miaka 25 iliyopita niliadhimia moyoni mwangu kwamba siku nikifika miaka 25 lazima nitafanya jambo ambalo litagusa jamii, jambo ambalo litakuwa na impact katika Watanzania au jamii ya wachache kati ya Watanzania. Japo watu walinidharau, hawakuamini kwamba nitaweza kutimiza jambo hili la maana, hawakuamini kwamba nitaweza kugusa jamii yangu. Wakati naelekea kutimiza jambo langu la maana, kumbe nao Vodacom walikuwa wanatimiza miaka 25 ya kutoa huduma nzuri kwa Watanzania. Niliungana nao kutokea makao makuu wakisema kwamba tupo nawe tena na tena kuelekea makumbusho. Katika safari hii nilijifunza vitu vingi, nilikutana na influencers tofauti tofauti wenye miaka pia 25 ambao wamegusa jamii yao, influencers ambao wamekuwa na impact katika jamii yao, jambo ambalo na mimi lilinitia hasira ya kutaka kutimiza jambo la maana katika jamii yangu. Hapo ndipo nikagundua dunia ni duara. Mimi yule ambaye nilidharauliwa, mimi yule ambaye nilionekana siwezi nikafanya jambo la maana katika jamii, namshukuru Mungu nilifanikiwa kuandika nioshe magari yote ya parking moja hapo Kariakoo.